Naelewa baya, naelewa na zuri. Na kila maamuzi yangu ninayoyapanga mimi, najua wapi ninapoenda na wapi ni kitu gani ninachokitafuta. Siwezi kuvumilia vitu kama hivyo. Siwezi mama. Ni bora nikatafute maisha yangu mbele kuliko kuendelea kuona aibu ya mama yangu humu ndani. Sada.
Kunambi, kama nilikubeba kwenye tumbo langu Kunambi, naomba usiondoke. Kama ukiondoka, kitakachokupata utajua mwenyewe. Sada, rudisha mabegi ndani. Rudisha mabegi ndani.
Haina haja. Nitarudisha mimi mwenyewe. Lakini hakuna kitu ambacho kinaumiza moyo wangu na furaha yangu. Yaani sehemu ambayo baba yangu alikuwa anapalilia, akapanda mazao yake, akavuna nusu ya shamba. Alafu baadaye kuna mpuzi mmoja na mshenzi mmoja tu anakuja anamsaidia kuvuna pale alipoishia. Ila
Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea. Matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea. Mera dil dibal kaha
Afadhali umepiga.
Kivipi tena?
Nimekutafuta sana upokee simu yangu.
Kuna mambo mengi yanaendelea sana kwa sasa hivi hapa, hadi naogopa.
Usipopokea simu mimi nitajuaje anayokupata?
Rashidi, hebu ongea haraka haraka tumalize. Yaani maisha ya humu ndani sikupaswa kujaribu hata kidogo.
Hivi ni nani aliyetupiga picha na kumtumia boss lady wako?
Unasemaje? Picha? Mbona sikuelewi?
Sawa, unielewi. Lakini tambua bosi wako anajua kila kitu kuhusu mahusiano yetu na ana ushahidi wa picha pia.
Amepataje picha yetu? Na yeye ameyajuaje yote hayo? Ni lazima kuna kitu kinaendelea kati yenu.
Hayo ni mawazo yako potofu. Nilichojifunza, anaonekana bosi wako ana mtandao mpana.
Sasa kama na ushahidi itakuwaje?
Kuwa makini ili mpango watu ukamilike.
Utakamilika vipi na huyu mama alivyo na roho mbaya? Sasa niua. Kiukweli mimi sitoweza.
Hautoweza. Wakati pesa za watu umekula, tumia akili.
Nitumie akili gani? Wewe unaongea tu. Kwa kuwa sio wewe unaiteseka.
अब तुमसे दिल जन्म मेरा जैसा तू है। Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea, kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea, kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza, kazi yangu yaniponza, yaniponza.
Vipi bosi, mbona
naona kabisa siko sawa. Niandalie kahawa japo kikombe kimoja tu.
kahawa haitakusaidia? Inaonekana una mawazo. Kwa nini usiende mahali penye mchangamko wa watu kuliko kukaa hapa ofisini?
Kwani na mawazo? Na mawazo sana.
Ndiyo bosi. Kwanza nini kinakupa mawazo?
Siwezi kujua, lakini nahisi vitu viko hivi.
Kumbe hilo tu. Sasa nenda bichi, kamata mrembo mmoja, zenu utakaa sawa.
Toka mbele yangu wewe. Hivi utakuwa nini wewe? Eh? Lini utaacha utoto wako?
Tuachane na wewe bosi. Mr. Bongo alinipigia simu leo. Anaomba wiki ijayo mkutane.
Ah. Yule mzee bwana, mzinguaji sana, lakini mwambie sawa nimekubali.
Hilo limeshaisha bosi. Lakini hujaniambia nini kinakupa mawazo.
Hata nikikwambia, wewe utanisaidia nini?
Nashindwa vipi bosi wangu kukusaidia? Hivi nikikupa nyashi. Sikia.
Toka, toka, toka mbele yangu.
Jamani bosi, hata na wewe utaniwi.
Sawa, nishaifanyia kazi taarifa yako, ila naomba uzidi kuwafuatilia zaidi, sawa?
Usijali bi mkubwa, swala hilo ndogo sana kwangu. Kikubwa nipate pesa yangu kwa wakati.
Sawa, kuwa makini wasikujue. Endapo watabaini kuwa unawafuatilia, hatutoweza kufanikisha jambo hili kabisa.
Usijali mama, nipo makini.
Hivi unahisi mahusiano yao wameanza lini?
Mama, naamini maelezo nikupatia awali hayatofautiani sana na haya. Kiufupi, ukweli uliopo, hawa watu ni wapenzi kwa muda mrefu sana.
Kweli?
Ndiyo.
Ile furaha iliyokuwa zamani
Mtandio, Mtandio.
matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, utu wangu umepotea.
Abe mama.
Naomba maji
Sawa. Samahani. Nikutie maji ya moto au ya baridi?
yoyote yale.
Wala dunia ona huruma mimi najionea, kweli pesa imetawala dunia.
Tatizo lako wewe ni uoga. Ingekuwa mimi ndo wewe, yule dada wa kazi asingelala pale ndani.
Na sikubali lawama zako, lakini ningefanya nini pasina msaada wako?
Okay. Sasa utakubali kusikiliza mawazo yangu. Tumteke pasipo mtu yote kujua, na hata yeye mwenyewe asifahamu ni kina nani wamemteka. Alafu tumuue.
Hapana Lafisi, kuwa tena mimi siwezi.
Unajua ni kwa nini nasema inabidi kumuua?
Sijui.
Sikiliza. Mademu kama wale wakishalala na mpenzi wako tu wanamwekea madawa, wewe hausikilizwi kwa chochote, na kinachofuata ni kukuacha tu.
Ni kweli hapa tu sisikilizwe,
Umeona sasa?
lakini kuwa kweli mimi siwezi.
Kama kuua tumeshindwa, basi tukamtupe pasipojulikana.
Hapo sawa. Na jina nitakamilisha mpango.
Hilo jambo dogo sana kwangu. Kikubwa hapa tafuta keshi, mengine niachie.
Okay.
Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, utu wangu Imepotea, matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, mtu wangu umepotea. Mera dil dibal kahar, oh, ab tum se dil janam mera jaisa tu hai. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea, kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea, kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, oh, au huruma inaniponza, inaniponza, oh, kazi yangu inaniponza, huruma yangu inaniponza.
Ina maana binti si. Mimi kulala kwangu ofisini unaona kama nafaidi sana, sio? Eh? Kama zoea sasa hivi amezima, ukuta nimelala unakuja unaanza kunitekenya tekenya masikioni.
Lazima nikuchangamshe bosi wangu.
Una matatizo. Hivyo unajisikiaje unaponifanyia hivi?
Najisikia vizuri bosi wangu. Kwanza najivunia kuwa na bosi kijana kama wewe. Okay, tuachane na hayo. Nyanyuka, upe mwili.
Mera dil dibal kahar, oh, ab tum se dil janam mera jaisa tu hai. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea, kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea, kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, oh, au huruma inaniponza, inaniponza, oh, kazi yangu inaniponza, huruma yangu inaniponza. Oh, yeah.
Halo. Nimeshafika tayari. Naomba utoke haraka. Sitaki mtu yoyote anikute hapa.
Uogopi kuingia huko?
Niogope kitu gani? Hakuna mbwa yoyote yule anaweza kuniwekea mipaka katika ulimwengu huu.
Nini tatizo?
Sikiliza mpenzi wangu. Siku zimeisha kuisha na bado hujamaliza kazi ya watu. Na mwenyewe ametuma message. Na ujumbe huo. Unaweza kusoma.
Naomba pesa zangu, muda nilowapa umeisha.
Kama ni kuhusiana na kazi, si ungemwelewesha tu ya kwamba mazingira humu ndani sio rafiki, tunahitaji muda zaidi.
Unahisi ataelewa?
Itabidi atuelewe. Tutafanyaje sasa?
Nakupa siku chache. Naomba kazi ya watu ikamilike.
Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea, matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea. Mera dil jibal kahar, oh, ab tum dil janam mera jaisa tu hai. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi najionea. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi najionea. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza.